Karibu sasa tukufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mwenye ametia sauti vidokezo hivyo ni Moige William. Tuangazie taarifa hizi na tunaangazia masuala KPSEA. Ni masuala ambayo yanaendelea kwa sasa na watahiniwa 137,446 wameanza mtihani ya KPSEA katika kaunti za Laikipia, Kakamega na Bungoma. Naibu gavana wa Laikipia Reuben Kamuri aliyesimamia ufunguzi wa container akisema kwamba shughuli hiyo imeanza vizuri. Hebu tusikilize.
Day was day one of KPSEA examination, starting day one. And I was so privileged and also happy to be involved with the whole team that was overseeing the whole exercise, the sub-county directors, the quality assurance directors, and the chairman, all of them, the team, and also the security team. Day one has been a very good day and success, and we wish all the candidates from Laikipia East and the whole county, Laikipia County, as they start the exams, and also Kenyan at large. At Laikipia East, we were able to learn to oversee distribution of like 44 centers, exam to 44 centers, and also a total of 2672 students that will be sitting for this year exam. Wishing them all the best, happy success.
Security imepangwa kwa KPSEA ni security wale ambao wana escort mitihani ndio wanaenda na mitihani. Katika assessment hatuna shida mingi yenye inahitaji security. Ni wale ambao peke yake wanatoa mitihani katika containers na wana escort kwenda kwa mashule.
Otherwise, we wish our candidates the best of luck as they continue with the exams, and we also ask our members of public to help us deliver exams in a more credible way. For we have the exams that we are having today is an exercise that is assessing our students' abilities.
Na mtazamaji, tusalie katika masuala haya ya KPSEA. Wanafunzi 38,624 wameanza